Haya, very good. Nafikiri tumemalizana hapo. Haya, wacha sasa nimuite ndugu yetu Moses Kuria kutoka hapa kaunti ya Kiambu.
Marĩhe mathirĩ, marĩhe kũrĩha.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, rafiki yangu William Ruto. Na pia niseme sina shaka kwamba wewe ndio utakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Niko na sababu tano. I have 5 reasons why I think the right decision is to support William Ruto as the fifth president of Kenya. Reason number 1, you might be a good leader, you might be a good politician, you might be a good party leader, but one thing I am sure, you are a good human being. And that makes a whole difference. The last time I supported a good human being was when I supported Mwai Kibaki. And for me, supporting a good human being is more important than supporting a good leader. Because we can take your word. William Ruto akiniambia twende Mombasa, nitamngojea Sultan Hamud. Watu wengine wakiniambia twende Mombasa, pengine uende Naivasha. Because you cannot take their word. Thank you for being a dignified man. Thank you for being a man who we can take their word. I will support you because you are good for this country. Nikiangalia wale watu mmeleta pamoja, from Musalia Mudavadi to Governor Mvurya, from Aden Duale to huyu Sankok, huyu nominee number 1, the whole country, the whole Kenya. Wengine wanajigamba ati wao ndio wanaleta Kenya pamoja. Nobody brings Kenya together than William Samoei Ruto. Your Excellency, I will support you because you are good for this economy. Because we cannot continue with business as usual. Because something has to give way. Because we have to reinvert the pyramid of this economy. Because we must put an end to the culture of state capture of our economy. Unajua Kenya hii kuna watu wengine ukiwaambia kwamba hatukukula jana, hawawezi wakafikiria ni kukosa chakula, pengine wanafikiria tulisahau kupika. Ukiwauliza maziwa inatoka wapi, hawawezi kujua ilitoka kwa ng'ombe, wanasema ilitoka kwa fridge. That must come to an end, and it is time to give this country to the real stakeholders of this economy, who is the man at the bottom of the pyramid. Only you can do it. Your Excellency, I will support you because you are good for devolution. Only you can actually implement the 35% without us changing any constitution or signing any document. We can take your word for that. Only you, like others who fight governors because they are paranoid of strong people. You will be good, and I am the incoming chair of the Council of Governors. So kwa niaba ya magavana wengine ambao wako hapa, kwa niaba ya magavana ambao tuko hapa, your incoming team of governors, I know you do everything to strengthen the Council of Governors and to make it truly the fourth arm of government. Only you can do that. Finally, Your Excellency, I will support you because you have liberated my region. Jamani, wacha niwaambie, sisi ambao ni watu wa mlima, kama sio huyu muungwana, ingetuchukua miaka 100 kuvunja minyororo ya wale wachache ambao walikuwa wanafikiria hatutaongoza wale.
You have made it possible. You have made it possible for me, being the member of parliament for the president, to take a different path from a sitting president without fear. And for me, that is very important. You have liberated us, and we owe you the debt of gratitude for liberating us. Wengine wanasema ati makamu wa rais hawezi kumwamini. Jamani, mnakumbuka wakati 2014, 2015 hapo, wakati rais wetu alienda huko Hague, akamwacha naibu wa rais as an acting president, akarudi akarudishiwa all the powers. Niwaulize jamani, kama ni Raila Odinga, kama ni Raila Odinga, wakati Uhuru alirudi kutoka Hague, urais agueonea view sasa. And because you are a real man, you are an honest man, it does not matter how many names you are called. Wengine wetu tumevumilia, tumeteswa, a lot of pressure, but tumesema tusimame na ukweli na hii barabara tafika. Kuna wengine wanasema ati kura ya mlima itagawanywa. Mheshimiwa Anne Waiguru, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ichung'wah, Mheshimiwa Gavana Muthomi Njuki, Mheshimiwa Senator Linturi, Mheshimiwa Wamatangi, Mheshimiwa Wamaua, Mheshimiwa Alice Wahome, Mheshimiwa Faith Gitau. Sisi ndio tulikuwa tunashindia Uhuru kura na sisi ndio tulikuwa tunamuibia kura. Akili yote iliweka Uhuru kwa kiti iko hapa, ile iko Azimio ni mwili peke yake. And I want to assure you all, kama kuna mtu ataangusha William Ruto sio mlima, because we work as one team and it is not something new. We have done it before. Tumempigia Uhuru kura sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Finally, I want to announce to Kenyans that I have constituted a small committee to welcome Uhuru Nishaweli ambao wataishi milele na milele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Asante sana Moses. Wacha niwaite vijana wawili. Niko na kijana anaitwa Silvanus Osoro. Ako wapi huyo kijana? Na niko na kijana mwingine anaitwa Ndindi Nyoro.